Do we do a fixed saving.
Yeah.
Yeah.
Oh.
Me and him.
Oh,
Tulimeet tukiwa shule.
Yeah.
But after tumemaliza shule ndio tulianza kudate.
Ama mzee Kobe ni bwana yako.
Mzee Koko ni bwana yangu aje?
Inaweza kuwa. Wewe tunamshuku sana. Huyu ni mtu wa kutembea na kila mtu huyu. Huyu mtu anatembea na kila mtu. Wewe mzee Koko ni bwana yako. Mzee Koko ni bwana yako. Inaweza kuwa. Huyu ni bwana yake.
Ni ukweli. Ni ukweli nilimuua.
Ulimuua?
Nilimuua juu nilikuwa nataka kuleta mtoto kwa Brayo, lakini pole, lakini naomba msamaha.
Aliniambia wakati alimuua.
Lakini mam ndio alinisaidia, mam ndio alinipea hiyo idea, akaniambia ati yeye aliua bwana yake.
Kuna vitu nilichukua pale na nikaenda kuzitengeneza nikapewa na mtu mwingine, yani penye huyu msichana wangu ametoka. Akaniambia tukuje tutengeneze, tukatengeneza tukaweka hapo chini. Sasa kuamka asubuhi tukapata mzee ni kama anahema na akaaga hiyo wakati.
Oh, unasikia hivyo sasa kumaanisha huyu mama ameshikiliwa sababu ya uchawi
Lakini tunaomba msamaha.
Hapana.
inatoka kwao.
Tunaomba msamaha.
Yule mtoto si damu yake Brian.
Sasa umesikia?
Ni uongo.
Ona vile tumeweka mikono kwa kichwa. Ni uongo,
Mtoto ni wako Brian.
Ni uongo, ni wake, ni wake, ni wake. Ni wake.
Umesikia venye mzee
Ni uongo, siwezi kuambia uongo kama hiyo.
wake. Ni wake.
Yule mtoto ambaye anasema ni wake Brian,
Naam.
chini ya miaka 2 kutoka sasa
Chini ya miaka 2.
anapaswa kutolewa kafara. Na haya yote
Naam.
Siwezi kubali.
Triza afahamu, ila mamake Brian na
Uongo.
Mam, kuna kitu kama hiyo?
shosho yake
Hakuna, hiyo tumeweka ndapo hex.
Huyo anasema nini?
We?
Na hizo vitu ni kama za huyo Mchinese.
Wewe ndio utamtolea kafara, si ndio?
Ni kama hey. Wewe ndio utatolewa kafara.
Wewe ndio utamtolea kafara.
Naam mzee.
Ile nyumba baada ya kurejea katika mikono yake Brian wakiwa na Yvonne,
Naam. Naam.
utaweza kuenda pale,
Naam.
Siwezi achilia nyumba yangu.
kisha mimi nitashuka katika sehemu ile,
Naam.
Siwezi.
tutakasa ile nyumba.
Ah, mwezi kaza utakasa ukiwa wapi?
Naam.
Nyumba yangu.
Kisha
Labda ukaze ukiwa hewani, sio kwangu chini.
nitaweza kumwamuru
Naam.
Uwezi. Uwezi.
Brian aweze kuiuza.
Na ninaitwa Yvonne.
Nyumba yangu. Unaitwa mimi sijui, siwezi tamka hipo, natamkanga hepoli. Ndio sijaisoma. Shule nyingi ndio ulienda, lakini ulienda shule maybe ulisomeshwa na mtoto wangu hapo. Siwezi jua.
Nilisomeshwa aje na amenipata majuma aje?
Siwezi jua.
Amenipata majuu, amenisomesha aje?
Wewe ndio unajua vile
Wewe ndio ulijua.
Mimi ndio nimemleta akuje, si ndio?
ulienda huko. Mbinu zako za
Ngoja.
Mimi
uchawi si ndio
Hizo vitu wamefanya
hata shukrani
zilikufikisha huko.
Uchawi kwa nyumba
imeanza kuharibika.
hamna. Hata asanti
yangu.
Hatuwezi kushukuru.
mnanga.
Sasa wewe
Hatuwezi
Hata
umesambaza.
kushukuru na unaharibu ndoa.
asanti.
Umesambaza uchawi kwa nyumba yangu.
Ningemwacha kule shida Kenya, si ndio?
Unakuja kuharibu mtoto wangu ati nimemroka.
Unataka kupewa shukrani na unaharibu ndoa ya
Hata sister yake nimemroka.
Ningemwacha kule
wenyewe.
Nimemroka kiaje?
shida, si ndio?
Shukrani gani napewa?
Uko na evidence gani kama nimemroka?
Mimi sitako
Mimi
Ha?
jaza.
sijasema ni pesa.
Hata imagine hata
Yeye anasema pesa.
Si unajua jaza?
anasema ati nilimfanya apate accident. How comes?
Si ni ukweli?
Uko na ukweli?
Si
Nyinyi
Ako na proof
ni ukweli?
uchawi, wewe ni
Si mimi
gani?
mchawi, nyinyi ni
nimesema, si mzee Koko
Ako
wachawi.
Wacha
alitoa ukweli.
na proof gani?
nikuulize, uko na proof gani?
Mzee Koko, si hizo vitu zilitoka wapi?
Ha? Mzee Koko ni nani? Usituambie maneno ya Mzee Koko wewe.
Nitakwambia na
Hatujui ni nani.
Mama,
zilitokea, si ndio?
Mzee, wewe
Hatujui.
usijaribu
mchawi utashinda
We?
kunyoshania mikono.
umetutajia hapa.
Huo si mchawi, alitoa ukweli.
Wewe hizo uongo zenu.
Hizo uongo zenu za huko.
Hizo uongo zenu.
Huko ng'ambo.
Alitoa ukweli, si ndio?
Hatutaki.
Hakuna,
Alitoa ukweli.
Hatutaki.
hakuna, hakuna, haiwezi.
Hatutaki. Hiyo maneno ya mzee, hiyo hata jina hapana.
Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo.
Usitamke jina kwa nyumba yangu. Wewe utarudi nayo hiyo jina kwenye umetoka.
Hiyo jina inawashtua.
Na nimekuambia.
Hiyo jina inawashtua, mtaki kuisikia.
Na nimekuambia.
Hiyo jina mnajua
Hapana.
Unakuja kudanganya mtoto wangu kiaje?
hii vile inawafanyia.
Aje msichana mrembo kama hii.
Hiyo jina mnajua vile inawafanyia, ndio maana mnasikia mzee Koko mnashtuka.
Mrembo kama huyu.
Juu mnajua vile mzee Koko
Hebu angalia.
Nani
atawafanyia.
Angalia huyu
uko wapi
Hapana.
msichana.
urembo hapa ama ni ulevi?
Angalia.
Hakuna.
Angalia.
Ni ulevi.
Si mumesema arudishe huko ushago.
Hakuna.
Sasa najua kupika na anajua kufua
Wewe hujarudi ushago.
Kwa nyumba hatutoki.
vitu kama hivyo.
Wewe mikono yako ni
Mtarudi huko
Kwa nyumba
kama
but akaribu.
hatutoki.
mandasi.
Wewe ndio utarudi mahali ulitoka.
Mtataka wewe kwanza utarudi kwa
Kwanza wewe mwenyewe
Mimi
shosho yako kwa baba yako.
ndio utaenda.
siendi mahali, mimi huwezi niambia.
Utaenda.
Ushago huko na wachawi wenu.
Utaenda.
Unaniambia kama nani? Mimi huwezi
Si kwa nyumba yangu.
Utaenda. Utaenda.
niambia.
Hiyo nyumba nafaa
Utaenda.
Mimi huwezi niambia.
nitafute mzee Koko
Ataenda.
Huwezi niambia kwa nyumba sitoki.
akuje anitakasie hiyo nyumba.
Wewe na mzee Koko
Sasa mzee Koko ni nani?
Huwezi katalia vile
mtaishia.
Ni
Mzee Koko,
umesikia.
Siwezi enda.
ngoja tuambie mzee Koko.
hata anafaa kuja kwa hiyo nyumba
Siwezi enda.
Wewe, mzee Koko ni nani?
Ona,
anitakasie kwa
Siwezi
ngoja.
sababu mshaijaza na
enda.
Ngoja.
So utashinda umemtaja
mambo za uchawi.
Unaona hata wamekataa kutoka kwa
taja.
Ngoja niulize Triza.
nyumba. Hivyo ndio
Eh, nyumba inawauma.
Triza, sikia nikuulize.
hiyo ndio wanakatalia hawaioni.
Wewe unasikia vile wanasikia mzee Koko anashtuka.
Ama mzee Koko ni bwana yako?
Mzee Koko ni bwana
Kai,
Inaweza kuwa.
yangu aje?
inaweza kuwa.
Huyu ni nabii.
Wewe tunamshuku
Inaweza kuwa.
Hakuna kwenye anaishi.
sana. Wewe ni mtu wa kutembea na kila mtu huyu.
Inaweza kuwa.
Huyu
Wewe
Inaweza kuwa.
mtu anatembea na kila mtu.
ni wote ni wachawi na
Inaweza kuwa.
Wewe mzee Koko ni bwana
na
Inaweza kuwa.
yako.
ukweli
Mzee Koko ni bwana yako.
Inaweza kuwa. Hizo ndio mipango umekuwa ukifanya.
Inaweza kuwa. Huyu ni bwana yake. Sikia vile anasema, huyu ni bwana yake huyo.
Anataka kufanya hizo tabia.
Huyu ni mtu wa tabia.
Nadhani kama anatupa mbao, sasa
Kila mahali unatangatanga na watu.
Ni ukweli.
nitapigana na mzee Koko aje?
Hata wewe ndio umejua sasa.
Kwa hiyo kwanza niachilie mtoto wangu akuje kwa boma.
Watu wanajua mzee Koko.
Niachilie mtoto wangu.
Nyinyi ndio mjui mzee Koko.
Hakuna.
Nitakupiga, niachilie mtoto wangu arudi kwa nyumba.
Huyo ni uchawi wako.
Utapiga nani wewe? Mimi siwezi
Arudi kwa
Huyo ni
kupiga.
bibi yake.
uchawi wako.
Mimi nakuheshimu madhe kama mama
Wewe ni mchawi.
Hakuna heshima iko
Brayo.
Hakuna heshima iko
hapo.
Lakini pia mnafaa
hapo.
Hakuna heshima.
mniheshimu.
Umekuja kuniharibia mtoto wangu. Ati unatoka China.
Nimeharibu aje mimi?
Ati
Anaharibu nani
Kama
Nimeharibu
sasa?
unatoka China.
aje?
ungekuwa umemheshimu
Eh?
Anaharibu nani?
ungekuwa ushaishia.
Kama mimi ni mtoto wako,
Nimeishia
Ati wanatoka
mbona unafanya vitu kama hizo?
Ungekuwa ushaishia. Hakuna nyumba ni ya mama hapa.
Kitu gani?
Koko anajua kwenye
Hata mimi
Anakuroga kwa kufanya nini?
pesa inatoka na
Wacha kupigana.
simwongeleshe.
utarudia ushago yenu.
Hata wewe utaishia.
Ah ah. Cheki.
Utarudi ushago yenu na msichana.
Utaishia.
Ah ah.
Msipigane.
Niambia kitu.
Msipigane.
Nakuambia
Hawezi.
Niambia
urudi kwa hizo nyumba zenyu za
Hawezi.
Siwezi enda.
ushago.
Hawezi.
Hiyo nyumba ndio tunaishi na mama na mtoto wangu.
Aje sasa nyumba yangu.
Hakuna mahali naenda mimi.
Nitarudi huko mwache
Na huyo Brian
Siwezi enda.
Na hiyo nyumba nitaita mzee Koko anitakasie nyinyi mtoke.
Sikia kwanza. Na huyo Brian akanipea evidence zake zenye nimeloka nazo. Kama mtoto wangu siwezi roka wewe, lakini wewe akili yako ni kama imeharibika.
Eh, ameharibiwa na huyu.
Siwezi roka mtoto wangu. Na huyu.
Ah, ndio huyu. Ndio huyu amekuja. Sasa muongee.
Umemrudisha tena.
Mjukuu wangu BONVEE.
Naam mzee.
Mjukuu wangu BONVEE.
Naam mzee.
Naona bado mamake Brian ana kiburi sana.
Unaona nini wewe?
Ana kiburi na anaongea.
Ameyasahau aliyopitia wakati uliopita.
Naam, ni kweli. Naam. Naam.
Umemleta kuja endelee kudanganyana.
BONVEE mjukuu wangu.
Hebu simama hapa, mimi namuogopa.
Naam mzee.
Huyu namuogopa. Ya. Ni nani tena?
Wanyamaze nikiongea.
Mzee amesema mnyamaze.
Mjukuu wangu BONVEE, katika maeneo ya USA pale kuna mwanamke mmoja ambaye anaitwa Rose.
Naam mzee. Naam. Naam. Naam.
Rose anapitia maneno magumu sana kwa sababu
Naam. Naam.
mume wake
Naam.
anataka kumuoa mwanamke wa kizungu.
We. We.
BONVEE mjukuu wangu, kuna mambo ambayo hamjayafahamu kwa hakika, kwa sababu kama kuna watu ambao
Naam mzee. Naam. Naam. We. Naam. Naam.
wako katika dini, dini ya kumwabudu shetani ni wazungu.
Naam. Naam. We.
BONVEE mjukuu wangu, yule mwanamke
Naam mzee. Naam.
apati lepi usingizi.
We.
Yale ambayo anayaona ni magumu sana, ni magumu sana, ila nitaweza kuingilia na kumsaidia.
Naam. Magumu. We. Mzee msaidie. Naam. Naam.
BONVEE mjukuu wangu, ile kazi yote ambayo anaifanya mle nyumbani itaendelea, kwa sababu anasaidia watoto ambao ni mayatima.
Naam mzee. Naam. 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 Amen. Amen.
BONVEE mjukuu wangu,
Naam mzee.
nitaweza kumsaidia.
Amen.
Naona bado roho yake mamake Brian ni ngumu, ni ngumu zaidi.
Naam. Naam. Ni ngumu. Nasikia venye Nasikia venye
Nani? Huyu ni nani amekuja kusema roho yangu ni ngumu?
Ila
Na amejuaje?
Naam mzee.
Ama amejua kupitia mtoto wangu Brian, amejuaje?
Umemwambia uongo zingine akuja aseme hapa.
Kai.
BONVEE mjukuu wangu,
Naam mzee.
Ni kama huyo msichana.
njia zake
Tuongeleshe.
Nasikia mzee anasema mnyamaze. Naam mzee.
shetani ni mbovu, kwa sababu yale ambayo
Naam. Ni mwovu. Naam. Naam.
watakayokumbana nayo mamake Brian wakiwa na Triza ni magumu sana.
Ni magumu.
Wana mienendo yao
Mienendo yao
itawapeleka sehemu ambayo ni ngumu kujitoa, kwa sababu kuna jambo ambalo sikuliweza kuzungumzia wakati uliopita.
Naam mzee. Naam.
Triza afahamu
Afahamu.
mitihani ambayo iko katika uchawi, kwa sababu yule mtoto ambaye anasema ni wake Brian,
Sikia venye mzee anasema. Naam.
chini ya miaka 2 kutoka sasa
Chini ya miaka 2
anapaswa kutolewa kafara, na haya yote
Naam.
Siwezi kubali.
Triza afahamu, ila mamake Brian
Unasikia?
Uongo.
na shosho yake
Mam, kuna kitu kama hiyo?
Hakuna, hiyo
Huyu anasema
wanafahamu.
tumeweka ndapo hex.
nini?
We?
Na hizo vitu ni kama za huyo Mchinese.
Wewe ndio utamtolea kafara, si ndio?
Ni kama hey, wewe ndio utatolewa kafara.
Wewe ndio utamtolea
BONVEE mjukuu wangu,
Naam mzee.
kafara, si ndio?
wakati uliopita
Nyamaza, mzee anaongea. Naam.
Triza aliweza kukataa wakiwa na mamake Brian
Wakiwa na mama yake.
kuwa mtoto asifanyiwe DNA.
Naam. We?
BONVEE mjukuu wangu, kwa sababu kuna siri ngumu sana ambayo wanataka kuficha.
Naam. Naam. Wa?
Yule mtoto si damu yake Brian.
Sasa umesikia?
Ni
Ni
Umesikia?
uongo.
uongo. Ona vile tumeweka mikono kwa kichwa.
Ni uongo. Mtoto ni wako Brian.
Umesikia?
Ni uongo, ni uongo, ni uongo, ni uongo, ni uongo, ni wake, ni wake, ni wake, ni wake.
Mtoto ni wako Brian. Usisikize hii uongo, ni uongo Brian. Ni uongo,
Ni wake,
Umesikia venye mzee anasema?
siwezi kuambia uongo kama hiyo.
ni wake.
Ni wake, wachana na huyu.
Na huyu amekuja kusema nini?
Anakuja
Sikia huyu.
BONVEE mjukuu wangu,
kudanganyana.
Naam mzee.
Mtoto ni wako Brian.
na mamake Brian anafahamu kuwa yule mtoto sio damu yake.
Naam. Unasikia? Oh, kumbe.
Hiyo ni uongo.
Na mbona ukatalia kitu yenye si yako?
Hiyo ni uongo.
Kila nje wametuletea mtu hapa kwa nyumba yetu.
Mtoto ni wako. Hiyo ni mbona amekuja kudanganya hapa?
Amekuja kututanganyia nini?
Huyu aliona hawezi haribu hii ndoa akiwa peke yake, akaona aleta huyu mchawi.
BONVEE mjukuu wangu,
Naam mzee.
Huyo mchawi
yule mtoto
Nilijua mzee DNA.
Naam.
tofauti na yeye.
wanamlea kwa ajili ya kafara.
Anamlea.
Ndio maana mama yake Brian anamkatalia.
Naam. Wa.
Ni uongo.
Lazima nimkatalie ndio ni mtoto wangu.
Ni uongo. Eh, mtoto ni wetu.
Ni wetu, ni wetu, ni
Mtoto ni wa
Hadi wewe
wetu.
Brian.
umejua
Ni ya damu yangu mtoto.
Hakuna kitu kama hiyo.
Tolewa kafara na
We mtoto ni wa damu yangu.
Hakuna kafara.
Hakuna kafara hapo.
Naam mzee.
Kafara.
Huyu anaweza mtoa kafara. Ona vile ananyamaza.
Naam.
Kukula kiapo
Ameinamia chini.
Aliweza kukula kiapo.
wakiwa na shosho yake
Naam.
na mamake Brian kuwa yule mtoto atayarishwe kwa ajili ya kafara,
Naam. Wa?
Hiyo ni uongo.
na kwa sababu Triza ni kwa hiyo familia
Naam mzee. Naam.
na ni yeye atakayepokezwa, ndio akaweza kukubali.
Naam. Wa.
Lakini ile ambaye afahamu ni kuwa yule mtoto atawawa, atauliwa.
Naam mzee. Naam. Atawawa. Wa.
Wewe umekuja kutanganya kwa boma yetu.
Umesikia venye mzee anasema?
Huyo ni nani anakuja kutuambia kwa boma yangu?
Damu
Naam.
Hakuna, hiyo ni uongo.
Hakuna.
Washindwe.
Hizi ni
Uongo, hizo ni uongo umeleta, umekusanya uongo mnatuletea kwa boma yetu. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu mimi nimekataa kama mzazi.
Mtoto ni wangu na ninampenda.
Uweze kutulia.
Mzee anasema mtulie.
Uweze kutulia.
Hapo nataka wapige kichapo tena. Unataka?
Sitaki.
Eh?
Sitaki chapo yake mimi.
Na mbona basi unaongea?
Lakini mbona anadanganya?
Mbona anadanganya?
Tunaweza mpiga kichapo saa hii.
Mbona anakuja kudanganya kwa boma yangu?
Mjukuu wangu.
Naam mzee.
Sitaki atanganye.
Siku tatu ambazo zimepita,
Naam.
Yvonne ameweza kuwa anapitia magumu sana,
Amepitia magumu.
kwa sababu
Naam.
Ni ya kutoka huko kwao, sio hapa kwangu.
hakuweza kukutafuta, na siku ambayo uliweza kumtafuta
Hakuweza kunitafuta. Naam.
ndio uliweza ulienda ukaona ile hali ambayo aliweza kuona alikuwa nayo,
Ni kweli.
ukampa mafuta, ndipo sasa amesimama na sisi hapa.
Naam. Naam. Naam.
Uongo. Mafuta gani? Mafuta ya kukula chakula ama ni mafuta gani wewe? Umekuja kutanganya kwa boma yetu.
Unaona mama uko unajua huyu mama anafaa mzee ampige kichapo.
Asinipige. Lakini najua anadanganya.
Mbona anadanganya?
Naam mzee.
Mamake Brian
Naam.
Ametoka ng'ambo huyu.
ana maneno mengi
Ana maneno mengi.
na zile roho ambazo ameweza kudhulumu katika dunia hii,
Naam. Naam.
Uongo.
hivi karibuni zitamfanya kuwa
Naam.
Ai. Huyu anaongea nini?
Amen.
chizi.
Amen.
Shindwe. Anasema nini? Anasema nini huyo Triza?
Bwana mjukuu wangu.
Mimi hadi nashangaa.
Naam mzee.
Ameletwa na Chinese.
Tulieni tumsikize.
Katika
Wewe usituongeleshe na hizi
Naam.
Ameletwa na Chinese.
uongo, hizi vitu zote ni wewe umesababisha.
maeneo ya Saudi Arabia
Naam.
pale watu wanalia sana,
Naam.
wanahofia sana, kwa sababu kila siku
Wanahofia sana. Naam.
wanaona ndege za kivita.
Wanaona ndege za kivita.
Bwana mjukuu wangu,
Naam mzee.
wanaona zile silaha ambazo zinatumika
Naam.
na hizo nchi mbili ambazo zinapigana, na wanahofia sana, wanahofia sana.
Naam. Wanahofia. We?
Ila kuna wale ambao waliweza kukutafuta na wakahitaji sana upako wake mzee,
Naam. Naam. Ni kweli. Naam. Ndio.
na bila shaka waliweza kupokea, waliweza kupokea,
Naam. Amen. Amen.
kwa sababu wakati mwingine vyombo ambazo zimetengenezwa na mikono ya binadamu
Naam. Naam. Naam.
haziwezi kuwa zinaaminika.
Ni kweli.
Ulimi mjukuu wangu,
Naam mzee.
kwa sababu Yvonne
Naam.
anapaswa kurejea katika kazi yake.
Wapi?
Naam.
Uko ng'ambo, sio kwangu.
Huko ni kwangu mathe.
Utaenda huko ng'ambo?
Utarudi ushago uniachie nyumba yangu.
Ulimi mjukuu wangu,
Sio kwangu.
Naam mzee.
ataweza kupokea haki zake
Naam.
Haki gani tena? Kutoka kwa wazazi wake sio kwangu.
kabla hajaweza kurejea.
We.
Nyumba yangu mathe. Nyumba yangu.
Nyumba ni ya kijana wangu.
Nyumba ni yangu.
Nyumba ni ya kijana wangu, nikwambie.
Nyumba tumenunua na kijana wako.
Fungua masikio usikie.
Hiyo ni pesa yangu.
The house is mine. Kama hujui.
Which house?
Bwana mjukuu wangu,
Naam mzee.
Hiyo hiyo hiyo.
Hiyo nyumba ni yangu.
hakuna mwanamke ambaye
Ulijenga kwa nguvu ya kijana wangu.
Naam.
ana roho safi kama Yvonne, kwa sababu
Naam. Wa. Naam.
Hata ako na roho
ile nyumba
Naam.
Hakuna roho safi hapo.
safi hapo. Na yeye ndiye alileta hii kelele yote.
aliweza kutumia pesa zake mwenyewe.
Si wewe amekudanganya.
Nilijua ni yeye alimleta hapa, ndo maana
Ni kweli.
Ila
anasema vitu za kumfavor.
Nyamaza mzee anaongea.
Sikiza mtu mmoja.
Mbona tunasikiza uongo?
Nyamaza mzee anaongea.
na kama huwezi kusikiza uongo, itakuzipa kinywa, hutaweza kuzungumza tena, kwa sababu yale ambayo unayasema hufahamu, na zile nguvu ambazo unadhani unazo nitaweza kuzichoma na utakuwa na mdomo tena wa kuzungumza.
Mzee anaongea. Amen. Amen.
Nyinyi ni waovu.
Kiaje?
Ni waovu.
Kwa sababu gani mtelekeze kiumbe ambacho kifahamu
Naam. Naam.
dunia ni nini.
Wow.
Yule mtoto nitaweza kumtoa katika mikono yenu.
Amen. Mzee muokoe, okoe mtoto.
Mtoto wangu?
Bonvie mjukuu wangu.
Hapana, mimi amchukui mtoto wangu.
Naam mzee.
Kwa sababu Yvonne naye Brian
Naam.
Mtoto wangu hapana.
ni watu ambao wana roho safi.
Ni kweli.
Mama, unasikia wanasema wanachukua mtoto wangu.
Nitaweza kumuondoa yule mtoto pale.
Mzee muokoe.
Kisha nimweke katika mikono yake Brian wakiwa na Yvonne.
Naam, ni kweli.
Na Triza akiwa na mama yake Brian wataweza kumuona tena.
Hapana, mimi amchukui mtoto wangu.
Kwa sababu
Hapana.
Hiyo yote ni uongo. Wacha wakamilishe niwaambie ni uongo.
madhumuni yenu ni kumdhulumu yule mtoto.
Si mnataka mumuue?
Hapa mimi mtoto wangu ni muue aje na Hapana, mimi napenda mtoto wangu.
Madha nataka mtoe kafara.
Siwezi toa mtoto wangu kafara. Mjukuu wangu, mjukuu wangu, I'm very sorry.
Hakuna hakuna penye mtoto wangu anaenda.
I'm very ndapo sorry. Siwezi toa damu yangu kafara.
Mtoto mtoto wa Brayo. Madha ni umefungwa, madha umefungwa
Hiyo ni yenyu na huko ng'ambo.
Hapana mama.
macho na Triza, uone hadi
Mm?
Hapana, wewe ndio
Macho gani?
Brayo kama mtoto si wa
Wewe
unafungana macho huku.
Brayo.
ndio unafungana. Wewe vile nimefungua macho.
Mbona mnataka wewe ndio umefanya
Tena tuletee
Wa Brayo.
hivi mkuje mchukue mtoto
mzee kama huyu kwa boma yangu.
Umefungua macho na Triza.
wangu.
Hapana.
Wachukua mzee mwende ng'ambo.
Hata uone mtoto si wa Brayo.
Hapana, mbona mnataka kuchukua mtoto
Mumeleta
Bado
wangu?
maneno mingi kwa boma yangu.
hamkusikia venye mzee anasema, bado nyinyi mnapiga kelele, si ndio?
Eh? Umeleta makelele kwa nyumba yangu kwa nini? Mpaka unaleta na nini? Na mbii unatuambia na mbii. Na mbii wa wapi? Hmm? Na sisi tuko na nabii
Bonvie mjukuu wangu,
Naam mzee.
wetu.
Nyamaza wewe.
Kumbe ndio imekuwa mpango wako.
Nyamazeni msikize mzee Koko.
Mimi siwezi nyamaza ukichukua mtoto wangu.
Mhm.
Unataka mtoto wako
kwa sababu
Unachukua mtoto wangu
uwe Triza?
Naam.
unampeleka wapi?
muweze kutulia.
Mzee amesema mtulie. Mtulie.
Binadamu wana ugumu sana wa kufuata utaratibu,
Wana ugumu. Ni kweli.
na sitaweza kubali mambo ambayo mnayafanya.
Amen.
Bonvie mjukuu wangu,
Naam mzee.
ile nyumba baada ya kurejea katika mikono yake Brian wakiwa na Yvonne,
Naam. Naam.
utaweza kuenda pale,
Naam.
Siwezi achilia nyumba yangu.
kisha mimi nitashuka katika sehemu ile,
Naam.
Siwezi.
tutakasa ile nyumba,
Ah, mwezi kaza utakasa ukiwa wapi?
Naam.
Nyumba yangu.
kisha nitaweza kumwamuru
Labda ukaze ukiwa hewani, sio kwangu chini.
Naam.
Uwezi. Uwezi.
Brian aweze kuiuza.
Amen.
Hapana, hawezi. Auze mali ya nani?
Mnarudi ushago.
Mali yangu.
Mm?
Mnarudi ushago.
Auze mali yangu. Yaani mtoto wangu, yaani sikiza, mtoto auze mali
Triza anarudi kwa shosho yake.
Mali ni yako ama wewe nilikuweka kwa mali?
yangu. Haitawezekana Brian, wewe na mrembo wako ng'ambo.
Sikiza. Unaona venye unaongea maneno mingi na
Nani alikupeleka kwa hiyo nyumba?
Brian,
mzee kwa hapa. Huwezi sikiza mzee kwanza chenye anasema.
Bonvie mjukuu wangu,
Naam mzee. Ama unataka uone venye mzee atapiga radi kwa hiyo nyumba.
nyumba ya nani?
Hmm?
Nyumba ya nani?
Unataka mzee ipige radi?
Asipige radi nyumba yangu. Enda kapike huko ng'ambo kwenye ametoka na huyo msichana.
Hiyo nyumba si Brian
Mimi siwajui.
Bonvie mjukuu wangu,
alikupatia madhe.
Naam mzee.
huyu mwanamke ana ugumu sana wa kuelewa, ana ugumu wa kuelewa
Naam. Ana ugumu. Naam, ni kweli.
na hana utu, kwa sababu
Ni kweli.
Sina.
Brian ni mtoto wake wa damu wa kumzaa,
Naam. Naam. Naam.
sehemu ambaye anaondoa nguvu za kumtelekeza.
Naam. Naam.
Hata mpaka sasa sifahamu,
Ni kweli.
kwa sababu huyu
Naam.
Kudanganya kwa boma yetu.
ni mtoto wako wa kumzaa
Kai.
Naam.
na yeye amesimama
Naam. Amesimama.
na huyo mwanamke
Naam, ni kweli.
kila wakati, kila mwezi
Triza.
Naam.
Brian huwa anamtumia pesa mingi sana,
Si tunakula kama mtoto wangu. Eh.
ila hana hata shukurani.
Sana.
Ukimwangamiza, ni nani atakaye kushughulikia katika maisha haya?
Naam.
Siwezi angamiza mtoto wangu. Wacha maneno yako ya mdomo mbure kabisa. Wacha mdomo ya maneno ya mdomo yako. Wewe ni mbure kabisa. Siwezi angamiza mtoto wangu. Wewe ndio unamwangamiza.
Bonvie mjukuu wangu,
Naam.
Umemwangamiza sana.
kwa sababu mwanamke huyu anadharau sana,
Naam. Mzee wafanye warobokwe.
anapaswa
Naam.
kupunguzwa yale ambayo yako ndani yake.
Kama nini sasa?
Hmm?
Bonvie mjukuu wangu,
Huyu ni nani?
Naam.
Kai.
nitaweza kumwamrisha aseme yote ambayo ameyafanya.
Hapana. Hapana.
Mzee muamrishe wafanye chenye wamefanya.
Bonvie mjukuu wangu,
Naam mzee.
nitaweza kumwamuru afanye, aseme yote ambayo ameyafanya.
Nani? Mama Brian, mimi niseme siwezi. Wewe sijui umetoka wapi kukuja kwa nyumba yangu.
Brian mwanangu,
Umeletwa na huo msichana. Hmm?
Bra mzee makuita.
yale ambayo utakayoyasikia hapa usiweze kuyapokea na roho juu, uweze kuyachukua na utaratibu. Ukiniona sehemu hii, mambo yako yote yatakuwa shwari.
Amen.
Bonvi mjukuu wangu.
Naam mzee.
Mtu kwa kijana wangu.
Nataka kumwamrisha sasa.
Anaamrisha nini?
Ayaseme yote ambayo ameyafanya.
Ya, mimi.
Bonvi mjukuu wangu.
Naam mzee.
Upo tayari?
Nipo tayari.
Upo tayari?
Nipo tayari.
Kai. Kai Jesus.
Mom.
Weza kuyasema yote.
Mzee amesema useme yote.
Niseme nini sasa? Sasa nasema nini? Tunasema nini tuisa niambie?
Mam. Kwani wanajua?
Mimi sijui ni kama anajua ama anjui ni nini inaendelea hapa.
Alijua aje tunaenda kutoa mtoto kafara mama?
Mimi sijui ni kama aliambiwa na huyu msichana Chinese mwenye alikuja na huyu kijana wetu anaitwa Brian. Huyo bwana yako. Ndiye alikuja na huyu msichana mwingine. Alienda kumwakamba ni huko Manjunju na wakakuja na yeye. Ni kama yeye alitoa hiyo maneno akapelekea huyo mtu mweupe pale.
Aya, hivyo ndio mlifanya? Hebu sema mambo yote venye mlifanya. Umesikia? Unaona venye ameanza kukubali.
Bonvi mjukuu wangu.
Naam.
Wakati huu.
Naam.
Anasema hayo yote kwa sababu hajifahamu.
Hajifahamu.
Ila
naam.
Nataka anahitaji amwambie Brian kile ambacho alimfanyia babake Brian.
Unasikia?
Ambacho kilimsababishia kifo.
Mzee mfanya aseme mbona alifanya hivyo? Mbona
Na kwa mru weza kusema yote.
Mama sema ni nini ulifanyia babake Brian?
Haki ninakumbuka tu ni kama mimi nilimuua. Ni kama huyo ako na ushuhuda mzuri kwangu ama ni nini? Hata nasikia miguu siwezi simama, natetemeka. Ninatetemeka mimi.
Ulifanyia nini babake Brian?
Mimi nilifanya tu hivi, kuna vitu nilichukua pale na nikaenda kuzitengeneza nikapewa na mtu mwingine, yani penye huyu msichana wangu ametoka. Akaniambia tukuje tutengeneze, tukatengeneza tukaweka hapo chini. Sasa kuamka asubuhi tukapata mzee ni kama anahema na akaaga hiyo wakati.
Oh, unasikia hivyo sasa kumaanisha huyu mama ameshikiliwa sababu ya uchawi
Lakini tunaomba msamaha.
Hapana,
inatoka kwao.
Tunaomba msamaha.
Huyu mtu anaweza kutupika, huyu mtu anaweza kutuua.
Tunaomba msamaha.
Kuniwekelea stori za mtoto.
Unaona mzee anasema ile uchawi yenye alitoa kwa kina Triza.
Nilipewa na shushu yake huko na nikakuja nikaweka.
Bonvi mjukuu wangu.
Shosho yake Triza ndiye alikupea.
Nilikueleza kuwa Triza
Naam mzee. Naam.
yuko katika harakati za kuandaliwa ili aweze kupokeza uchawi.
Naam. We.
Ila naye Triza ana maneno ya kusema.
Naam. Ana maneno.
Yule mtoto ni wa nani?
We. Triza sema. Mzee mpige kichapa aseme.
Bonvi mjukuu wangu.
Naam, utasema ama mzee?
Kabla hajaweza kuyazungumza hayo.
Naam.
Babake mtoto hayupo hai kwa sababu pia naye aliweza kumwangamiza.
Naam. Naam. Umesikia ukweli?
Yaseme yote.
Ni ukweli.
Ni Ni
Ni ukweli nilimuua.
Ulimuua.
ukweli.
Nilimuua juu nilikuwa nataka kuleta mtoto kwa Brayo, lakini pole, lakini naomba msamaha.
Aliniambia wakati alimuua
Lakini mam ndio alinisaidia, mam ndio alinipea hiyo idea, akaniambia ati yeye aliua bwana yake, ati mimi nikiwa bwana yangu ati ndio Brayo atanikubali. Lakini pole, sikuwa najua chenye nafanya.
Niliona ni msichana mrembo, sasa nikamwambia ende akamuue huko akuje akamba ni kijana wangu. Ndio tuwe tunasaidiana. Ndio tuwe tunasaidiana.
Wangeniua.
Hapana, hatuwezi kuua Brayo.
Sisi hatuwezi kukuua, lakini tulikuwa tunataka kuangamiza huyo mwenye huyo mtoto na tumlete hapa akuwe ni mtoto wako.
Ndio kwa maana
Mtoto wako sasa unajua ndiye ataangamizwa next.
Hapana, mtoto wangu.
Si ulisikia mtoto wake ndiye anataka kutolewa kafara?
Mami, napenda mtoto wangu.
Tunampenda, asiangamizwe. Mkubwa usimuangamize.
Mtoto mwenye si
Na
Usimuangamize.
Unajua hivyo?
Ni mtoto wangu. Mimi siwezi mfanyia kitu mtoto
Usimuangamize.
Sasa Zote mnafanya juu tu ya mali yenye tumetengeneza.
wangu.
Msimuangamize mtoto watu.